Nafurahi sana kuwa mara hapa. Aha. Sawa mama, unaitwa nani mama?
Naitwa Maria.
Sogea mbele kidogo, msogelee karibu. Sogea, naitwa nani?
Naitwa Maria. Maria Joeli.
Ndiyo.
Nimesumbuliwa na tumbo miaka miwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwaka wa tatu ndio nimepata Yesu akaniponya.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hivi niko mzima.
Uko mzima.
Niko mzima.
Uliponea wapi?
Nimeponea kwenye kanisa la Morogoro inaitwa ya mchungaji Frolian.
Ehe. Ndiyo.
Kanisa linaitwa Agape.
Agape. Ulikuja ukiwa unaumwa tumbo.
Nimekuwa mgonjwa wa kufa
Umeumwa hilo tumbo miaka mingapi?
miaka miwili, mwaka wa tatu nikaenda kwa Yesu.
Miaka miwili. Ukampokea Yesu, ukaombewa.
Nikaombewa, nikapona.
Na kwa sasa uko vizuri.
Sasa niko vizuri, nimesumbuliwa mguu tu, lakini kwenye mwili wote ni mzima.
Oh. Uko vizuri. Mungu akubariki sana.
Niko mzima, niko huru.
Sawa.
Sasa niko, yani nimejisikia vizuri sana mguu wangu.
Oe.
Umeniuma.
Nakuuma huo. Lakini umesema mguu ulipata shida gani?
Umeniuma. Kachumi chori.
Ulichomwa na kimjiti cha muhindi.
Tokuona niko kuli.
Oh, ndo kilikuchoma hapo. Ah.
Bachachumisire bachisemeza bachiyamu ngorema bwikarayo.
Ah. Oh.
Hati tinyenda kugenda muno.
Oh.
Mwe nkakutegua ninza Nyakaiga n'ibigere ninsuba ningaruka n'ibigere. Kwa hiyo nkakusumbulia kimo.
Oh. Pole sana mama. Leo tumeamua tukutembelee hapa.
Kwa kweli mwakora.
Tumeamua tukutembelee. Ishika kwangu.
Mwakora.
Tumeamua tukutembelee vizuri.
Wahareba.
Nimeona kwako mama.
Hati niko wakugamba ati bozo ndiyo ndwire tokubaza. Kwa kweli Mungu.
Nimepaona na ninafurahi sana kwa sababu nimepaona hapa, nimefika hapa kwako.
Kwa kweli ni haha. Ni haha. Akaju kange ni kaka.
Ni kaka.
Ni kaka.
Eti. Sasa mimi nimekuletea kazawadi kidogo. Nimekuja kukuona. Nimekuja kukuangalia. Sawa? Nimekuja kukuangalia. Aka kasukari utakunywa chai.
Kaziro ubarikiwe wakora.
Utakunywa chai, lakini pia humu kuna ka sabuni humu na ka chumvi utatumia mama.
Wakora wakora. Bojo. Nyene nedeba nye mwanyu bitagoberaho nye.
Mungu akubariki.
Kweli Kaziro.
Bwana akubariki sana.
Kwa kweli ubarikiwe Mungu wangu mwakora. Nikiri kindi turi hamo turi wa Mukama cyaturiho tucyari hamo.
Amina. Amina. Bwana akubariki sana. Bwana akutie nguvu.
Cyari hamwe irengo ryangirira mwoyo gwange ninye nkumanya Mungu na Mungu.
Amina.
Yani ikindi kora ninyakumanya kweli kubona nintekana nkabanza kurya nkanywa kandi n'imyaka ntakurya
Ulikuwa uri?
nyahombirire nkahe
Hebu shikia nani? Ulikuwa uri mama?
nkantakurya yani nari nyogobe nombona kanye nimutandiyo ngukomera mwibondo yasi ningenda nagwo ntakurya nakantu kina ninditaye nimbitaye ibondo ryabanza kwaka umuriro.
Unamshika vizuri hapa? Oh, pole sana. Kwa hiyo ulikuwa unakula nini sasa hiyo? Umesema miaka mitatu ulikuwa unaumwa tumbo, umesumbuliwa miaka mitatu.
Nesoda nkanta sitinakuginywire
Sasa hii miaka mitatu ulikuwa unakula nini mama?
nka ninkaraho yani ninywa nk'ekichai ki chai cha kafyaru nkantakukinywa yani kikuteeka kitarimu ekyamate nkatakinywa.
Ulikuwa unakaa hivyo hivyo? Oh. Pole sana. Pole sana.
Kyonka hati nimbona ninkinywa n'esoda ninzinywa kinabaire nzinagayo nanagamu omuriro mwibondo yani ntarikura ryayo.
Ulipokuwa unakunywa soda unasikia kama moto na chakula.
Kandi mpurira oti nanagamu obusenda.
Oh.
Kyonka hati bojo ninzinywa.
Okay, basi mama anasema kwamba amesumbuliwa tumbo miaka mitatu, Lakini mwaka wa tatu amemuona Yesu, amemkubali Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ameombewa, kwa sasa anaendelea vizuri kabisa. Alikuwa anasema alipokuwa anatumia kitu chochote kama soda, kama chakula, tumboni mwake alikuwa anasikia kama moto, lakini kuanzia sasa mama yuko vizuri, lakini pia anakula chakula, anakunywa soda, kile ambacho alikuwa akitumia kwa sasa anakitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, unawaambiaje wa Tanzania? Unawaambiaje watu wa Tanzania wote, unawaambiaje? Unawapa ujumbe gani kufuatana jinsi ulivyokuwa unaumwa na halafu ukapona? Unawaambiaje watu wengine ambao hawajaokoka?
Nimbagambira nti mwirukire wa Mungu, yani nti Mungu ni choma nakiza, kwa sababu ureba nyawe ndokokire tinkamaziremo myezi nk'etaano noshote ni migufu, Kyonka ebyo naweine ni bingi.
Eti ndio. Ni bingi.
Ni bingi. Kwema ndugireyo tinkarwaire.
Hujaumwa.
Kwema ndugireyo mwana wange tari yarwaire.
Ndio.
Kwema ndugireyo amatatizo gabare nigangwaho gona tinkigabona.
Ndio mama.
Mbwenu mungambe nti Mungu tiyari kunkorera, nankorera ebikuru.
Ndio.
Nimpurire abandi embuzi bazitwaire, mpurire abandi empunu bazitwaire, kyonka reeba mbwenu twange nti two ntwine kandi niinya kakaikuru. Mbwenu ngire nti Mungu nanyanga? Wapi?
Mungu nakukunda. Oh.
Nanyenda.
Kwa hiyo unawaambia Watanzania wote kwamba waende kwa Yesu.
Yani Mungu nakiza. Arikuba nagamba ati ibondo nti nyenkakirira wa Mungu tindatiireho mubazi.
Eti.
Ibisakankanywa ntakarokokire byayanga.
Ndio.
Kwa hiyo nairukira wa Mungu niyo narisigire nyawe. Kwa hiyo mwirukire okwo.
Mama anasema ya kwamba watu wote wamkimbilie Bwana Yesu awe ni mwokozi wa maisha yao. Maana yeye alipomkimbilia Bwana Yesu alimponya na alimfungua na mpaka sasa yuko mzima. Anatoa wito kwa Watanzania wote ya kwamba na wao wenye mateso namna hii wamkimbilie Bwana Yesu, atawasaidia. Anasema kila kitu tangu anapokea Yesu anashuhudia kwamba hajaumwa, halafu na watoto wake hakuna mtoto ambaye amekwisha umwa, yuko vizuri na yuko vizuri. Kwa hiyo anatoa wito huo kwamba watu wote wamkubali Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha. Ameongea jambo akasema, anasikia wengine mbuzi wanazichukua, ng'ombe wanazichukua, na kila kitu, lakini anasema yeye yuko mikononi mwa Mungu na ameshikilia mifugo yake na maisha yake. Amina. Mungu akubariki mama. Kwa hiyo mama, sisi tunarudi kwa sababu ya majukumu mbalimbali ya huduma.
Niko.
Lakini pia tumefurahi tumekuonapo.
Nanye nasemererwa kwa kweli, kiro eki tinkumanya kyari kyange.
Nimeambatana na Wakristo hawa baadhi ambao Mungu akubariki sana.
Kwa kweli nyegera. Wakora nuko nukundetera abagenyi bange wese.
Amina sana.
Kwa kweli.
Sasa sisi tunarudi, tunaondoka mama.
Kaziro.
Mungu akubariki na Bwana abariki maisha yako na Bwana akutie nguvu, naendelea kujaza baraka juu ya maisha yako.
Kaziro. Kwa kweli.
Bwana akutunze na akulinde, kwa sababu kwa imani yako ulivyoamini, Mungu awe pamoja nao. Mungu alimwambia mtu aliyekuwa anatoka damu miaka 12 akasema, binti yangu, imani yako ikuponye. Akamwambia, aliwaambia watu wengi sana wagonjwa, kawaambia imani yenu iwaponye. Nami nasema kwa imani yako ikuponye na iendelee kukusaidia na kukutunza. Nuru ya Mungu ikaendelee kumulika juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Mungu na Mungu abariki nyumba yako. Amen.
Amina.
Amina sana mama, tumefurahi sana. Sasa sisi tunarudi, tunaondoka jameni.
Mwakora kaziro.
Amen.
Mwatwara mwarya tuke nakake kahango akake karuga nakahango kararugaho.
Tumekunywa mama, umetukaribisha, umetukaribisha. Amen. Umetukaribisha mno. Amen.
Akake karuga nakahango kararugaho kwa kweli.
Sasa kwa kweli wakora.
Nakora yani ni haho. Ni haho kaziro mbwesi ubuwezo bwaitu ni bwobwo.
Mama, Mungu atakubariki, atakubariki na atakupa nyumba kubwa tena zaidi ya hii. Mungu atatokeza muujiza.
Kwa kweli mugende kunsabira kandi mbwenu bwindi munyenka nti mushaija akanagaho yayegendera.
Una mwanaume? Una mwanaume mama?
Leka.
Hey. Lakini hajafa yupo.
Ariho, ari oku omu rusimbi.
Oh, ana mwanamke mwingine?
Ariyo babiri.
Ana wanawake wengine wawili. My God. Lakini wewe ndio mwanamke wa kwanza. Okay.
Mungu atakufanyia muujiza.
Watabona Nituteho emichango aha kanisa nini kyonka nahigarukuruga odeba wagoho wahareba kihari.
Oh, kweli. Amina sana.
Maria.
Una watoto wangapi?
Nyina abana ni munana.
Ni munane.
Abaisiki ni bana, abojo bana.
Bali wote.
Babiri bametangulia mbere yake.
Oh.
Tugobya 10.
Oh.
Baikuwe wa mwenda na nuwe 10.
Wavulana wote wanaishi huko?
Baro babiri bari Nyakaiga. Omo ari Nyabweziga, ondijo akagwa akaburira Buganda okumanya abaho.
Oh.
Tinkumanya.
Aise. Amina. Mungu akubariki mama.
Kwa kweli.
Ngoja turudi twende.
Kwa kweli nkabanza nakutana n'ibondo, ibondo lya mbera lyeryo nali naberwa basaba nakira. Kwa kweli eryo ninsima Mungu likagendera kimo. Kanaimukireho shetani ati nobeiha nkwine naterwa okuguru. Kwa kweli okuguru kunzingikire karibu emyezi nkena. Nako kwa kweli mtumishi wa Mungu yaijayo yansabira, kwasigire yansabira nimbona oti hati ninyemerera. Kwa kweli nicho neyemerera kusima Mungu. Mungu ni w'amaani. Tinkumanyire nakusubire nkemerera okukubere nikunkaza, kyonka hati afadhali tikukiri kunkoma ningenda. Kwa kweli Mungu mumuterera akaganja, Mungu ni muntu w'amaani. Sawa tinkamazire biro bingi ngundokokire kumara mu mwaka, kyonka Mungu n'omuntu w'amaani akirize oburwaire bwona kuraba mukono gwa Mukama. Kwa kweli mumuterera akaganja k'amaani, Mungu aine amaani. Kwa kweli orusiimo rwe nindureetera imansi, nagira nti nyemerereho ntakwija nkagoma shetani akagira ati watinayo. Kwa kweli rusiimo rwe nindureetera imansi, mubarikiwe.
Mimi namshuhudia Mwenyezi Mungu juu ya ndugu yangu Mjuni. Ilikuwa ni siku ya Jumapili iliyopita kama mida ya saa 9, nikiwa nyumbani kwangu, nikaona mtoto ananifuata ananiambia baba amepata ajali. Baada ya pale nilikuwa najiandaa kuja kwenye nanili ya jioni hapa. Baada ya hapo nikakimbia kwenda pale Akaramata. Nafika njiani nikakuta wana pikipiki. Wakaniambia kwamba wamempeleka Nyakabanga. Tunakimbia kwenda Nyakabanga, wanasema wamempeleka kwa Rongino. Na kwa Rongino wamemkataa, wamempeleka hospitali kubwa. Na penyewe wamemkataa, wamesema kwamba arudi polisi. Sasa nikajifikiria, nikarudi nyumbani, lakini roho ikanisuta ikaniambia kwamba mimi nisifanyeje, nisiende. Nikaenda kwangu nikawa nimekaa kama dakika 2, lakini roho ikanisukuma kwamba niende kwake pale niombe, nivunje roho za mauti. Nikawa nimeelekezwa hivyo, nikaenda kwake, nikawa naomba. Baada ya kuomba hapo inakuja kama saa 12, roho ikanielekeza kwamba niende mpaka alipo nimuombee. Nikaenda mpaka pale Nyakaiga. Kwa kweli mimi nilihisi kwamba labda ameshafariki. Kwa sababu nilipofika kwenye pale kwenye ofisi walipokuwa wamemlaza, wakamtoa wakampeleka kwenye wodi. Walipomfikisha roho ikaniambia kwamba niende mpaka alipolala, nikaanza kumuombea. Nilipoanza kumuombea nikawa namuita kwamba mahali ulipo utoke, na kuita kwa jina la Yesu. Akawa anafanya namuita na mpaka baadaye ukawa unamfinya angalau anajitingisha, yani anajikunja kunja, unafinya anajikunja. Baadaye nikarudi nyumbani, asubuhi yake nikarudi, amna kuna alichokuwa anakitambua. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya mtumishi wa Mungu kumuombea, kwa sababu alikuja siku ya Ijumaa. Yaani kitu ambacho alikuona kama mwaka jana anakiongea kama sasa hivi. Lakini leo hii angalau ukienda anakuelezea, japo ajui kwamba alipata ajali au alijui kwamba alikuwa wapi, lakini kwa ubwo bauka mbazo ati warara mota nagamba ati narara noye uriro tati sasa ibondo anga ni sasa ukuguru. Choka kwa kweli nsaba Mwenyezi Mungu ikara mtukwatiro nyene bwo bushuhuda bwange bwakire japo nantine shukurani. Choka Mungu akozire byangu muntu nkoko kubona yafire afu kabona nagira ki nagoba nkeje ati wayagira ki iyagoba.
Amina.